Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu ambayo tunakuletea historia mbalimbali, na hii leo nakuletea historia ya kabila la Wadatoga. Wadatoga ambao ni wengi huwafahamu kama Wamang'ati au Wabarabaigi ni jamii ya Kinailoti ya nyanda za juu ambao wanapatikana kaskazini mwa Tanzania, hasa katika wilaya ya Mbulu na Hanang' mkoani Manyara. Japo katika miaka ya hivi karibuni wamesambaa nchi nzima ya Tanzania kwa ajili ya kusaka malisho ya mifugo yao. Asili. Kama Wanailoti wengine, Wadatoga asili yao ni Sudani na magharibi mwa Ethiopia, na walifuata bonde la mto Naili, na ndio maana waliitwa Wanailoti. Kuelekea kusini mwa nchi hizo, kuna makundi ambayo hutofautiana katika mambo kadha wa kadha, na makundi hayo ni Babaiga, Bajuta na Otatu. Utafiti unaonyesha kuwa Wadatoga walifika katika mlima uliopo mpakani mwa Kenya na Uganda katika karne ya 18 na waligawanyika katika makundi mbalimbali. Wengine waliendelea kuelekea kusini hadi pwani ya mashariki ya Ziwa Victoria na wanaishi hapo mpaka hivi sasa. Kundi kubwa lililobaki lilielekea kusini mashariki hadi magharibi mwa mlima Kilimanjaro, mlima ambao Wadatoga wanaita Jigidama, yaani mtu mwenye kipara, au mlima ulio kama shujaa aliyeua simba, kutokana na barafu iliyopo katika mlima huo. Na hapo wakakutana na Wamasai ambapo walipigana sana, na baadaye kuelekea magharibi kupitia mlima Oldenyolengai wanaouita Gijeba Separarainyi, yaani mlima unaotapika moto, hadi kreta ya Ngorongoro ambako alikaa kwa miongo mingi sana kabla ya kuondoka hapo baada ya vita na wahasimu wao wakubwa ambao ni Wamasai. Wadatoga ambao wanaishi Manyara waliendelea kutoka katika kreta ya Ngorongoro na walizidi kusonga mbele zaidi kuelekea magharibi hadi bonde la Ziwa Eyasi ambako wakagawanyika tena katika makundi. Kundi moja liliamua kuelekea magharibi na kundi jingine likapanda kuelekea juu ya bonde la Ufa wakielekea kusini magharibi. Kundi hilo lililoelekea magharibi lilipofika magharibi mwa Ziwa Eyasi, maeneo ya Maswa ya sasa, wakaamua kubaki pale na ndipo wanapopatikana mpaka hivi leo. Lugha yao ni Kidatoga ambao huitumia kwa mawasiliano ya wao kwa wao. Utawala. Viongozi wa kabila la Wadatoga wana uongozi uliotukuka, na viongozi hao ni jasiri na wanaongoza kwa weredi na wanafanya mambo yao ambayo ni mfano wa kuigwa kwa vizazi vingine. Viongozi wa Wadatoga hawana mamlaka ya kuchagua aina ya kaburi ya mwananchi wake, kwani wanatoa uhuru wa familia kuchagua wenyewe kama endapo familia imefiwa. Na baada ya kiongozi kufariki, jamii inakaa na kutathmini uongozi wake wakati wa uhai wake, na ndipo kuamua nani atakuwa mrithi wa kiongozi huyo. Mila na desturi. Wadatoga wanaenzi mila na tamaduni zao za zamani. Mfano, katika msiba na sherehe, bado kabila hili wanafuata tamaduni zao za asili. Katika kudumisha mila na tamaduni zao, hata utendaji wao wa kazi umegawanyika katika makundi. Kwa mfano, wakina mama wanafanya kazi kama vile kuandaa chakula, kutafuta malisho ya wanyama na kazi nyingine za nyumbani. Kwa upande wa vijana wao wanafanya uyeyushaji wa vyuma, lakini wakina baba wao ni wawindaji na kufanya shughuli za kilimo. Wadatoga wote wanatambulika kwa wanawake wao wanapoolewa, huvishwa sketi ya ngozi ambayo huitwa anangwenda na kujiita Gida Anangwenda, yaani wavaa ngozi. Koo. Katika koo za kabila la Wadatoga ni kama vile Bajuta, Teremnajegana na koo nyingine ambazo zipo ndani ya kabila hilo. Ndoa. Katika jamii ya Wadatoga hutumia mshenga na kupata ridhaa ya wazazi mpaka kufikia uamuzi wa kuoa. Mara nyingi kijana anakuwa anamchunguza binti kwa muda wa kutosha, ikiwa ni pamoja na kujua familia anayotoka, hasa kuzingatia uchapakazi, kutokuwa mchawi na pia utajiri wa ng'ombe, kwani binti wa Kidatoga anapoolewa hupewa zawadi ya ng'ombe.
Lakini jambo la kushangaza tofauti na jamii nyingine ni kuwa mahari huweza kuwa hata bunda la tumbaku, asali na ndama mweusi asiye na mabaka wala mawaa. Njia hii hutumiwa mara nyingi hasa pale unapopeleka posa na kuonekana kuwa uwezekano wa kushinda tenda ni mdogo, lakini mnapendana sana. Yaani huwa hii ni plani B, na siku ya harusi mama wa binti hawezi kuhudhuria. Dini. Jamii hii ya Wadatoga wanaabudu Mungu wao, na makuhani wanaoongoza ibada wanakuwa ni wanawake, na makuhani wengi wanatoka katika koo mbalimbali kwa ajili ya kumwomba Mungu katika mambo yao. Elimu. Jamii ya kabila la Wadatoga hawajaona umuhimu wa watoto wao kwenda shule, bali huwafundisha elimu ya asili ambayo kwao ni jando na unyago kwa ajili ya kuweza kupata elimu ya namna ya kuishi na kujikimu kimaisha. Uhusiano. Kabila la Wadatoga wanashirikiana na kabila la Wahadzabe, kwani jamii hizi zinapendana sana na kushirikiana kwa sababu wanategemeana katika kazi zao na maisha ya kila siku. Shughuli. Kuhusu kabila la Wadatoga lenye makazi yake kaskazini mwa Tanzania, kabila hili hujishughulisha na shughuli mbalimbali, na moja kati ya shughuli hizo ni ufuaji wa vyuma, ufugaji, kilimo na uvuvi. Chakula cha asili. Wadatoga wana chakula chao cha asili ambao ni nyama, damu, mizizi pamoja na matunda ya asili. Lakini wengi wanaoishi mjini kwa sasa wanakula vyakula mbalimbali kama vile ugali, wali, viazi na vyakula vingine. Vinywaji. Wadatoga wana kinywaji cha asili ambacho ni pombe, na pombe hiyo hutengenezwa kwa asali na mizizi ya miti kwa kuichemsha na kisha kuchanganya na asali, na hapo wanapata pombe ambayo ni kali sana. Ngoma za asili. Kabila la Wadatoga wana muziki wa asili ambao muziki wao hupiga ngozi na fimbo kwa ajili ya kupata biti ya muziki, na wanafurahisha sana wanapoimba nyimbo zao za asili. Na hili ni kabila la Wadatoga wanaopatikana katika mkoa wa Manyara nchini Tanzania. Historia hii imeletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safieli.